Lakini siku Farao alimuita,
Kandi uwo munsi Farawo nibwo yamuhamagaye.
siku Farao alimuita, kwa maana ilikuwa ni vazi ya kutoka mbinguni,
Umunsi Farawo yamuhamagaye, kubera ko wari umwambaro uvuye mu ijuru, nta muntu n'umwe yari afite uburenganzira bwo kuwumwambura.
hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuinyang'anya. Yusufu alikufa na ile vazi,
Yusufu yapfanye uwo mwambaro kubera ko ari Imana yamwambitse uwo mwambaro.
kwa maana ni Mungu alimpatia nayo. Na kuombea magharibi ya leo,
Ndagusengeye uyu mugoroba, ariko munezerezwe n'uko amazina yanyu yanditswe mu ijuru.
oh, zimeandikwa mbinguni. Msifurahie miujiza, miujiza naweza kaisha.
Ntimunezerezwe n'ibitangaza. Ibitangaza bishobora kurangira.
Mtakapofurahi mfurahi sababu jina zenu.
Mumaze kunezererwa, munezerezwe n'uko amazina yanyu.
Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako leo,
Bibiliya iravuga ngo umaze kumva ijwi ry'Imana yawe uyu munsi, ntukomantaze umutima wawe.
usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nataka nikuombee.
Ndashaka ndagusengere.
Kama uko hapa hauamini Yesu, hauyabatizwa kwa maji mengi, kimbia mbele hapa.
Niba uri hano utarizera Yesu, utarabatizwa mu mazi menshi, ngwino hano imbere, ngwino hano imbere, ngwino hano imbere.
Kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Shangilia Bwana Yesu, kimbia hapa mbele.
Urashobora gukomera amashyi
Hallelujah.
Kimbia hapa mbele.
menshi. Ngwino hano, ngwino hano imbere.
Kimbia hapa mbele. Uko hapa.
Uri hano, uwumvise rino jwi, Imana irantumye ngo nkubwire, igihe cy'agakiza ni uyu munsi.
Unasikia hii sauti. Bwana amenituma nikuambie, siku ya wokovu ni leo. Leo ni siku ya wokovu.
Uyu munsi ni umunsi w'agakiza.
Kimbilia wokovu yako, kimbia, kimbia.
Ngwino, ngwino, hungira mu gakiza,
Kimbia, kimbia, kimbia,
Hallelujah.
hungira mu gakiza.
kimbia, kimbia, kimbia. Haleluya. Haleluya. Walio upande wa Yesu, punga mkono namna hii.
Abari ku ruhande rwa Yesu dushobora kuzamura ibiganza.
Punga mkono namna hii kama uko upande wa Yesu.
Zamura ibiganza gutya.
Ninakusalimu katika jina la Yesu.
Ndakuramukije mu izina rya Kristo Yesu.
Nakutakia jioni ya baraka.
Ndagushakira umugoroba w'umugisha.
Acha Mungu wa mchungaji akubariki.
Reka Imana y'umwungere iguhezagire.
Haleluya. Mimi sijaleta Mungu mgeni hapa.
Ntabwo arazana Imana y'ishitsi hano,
Ni Mungu wa mchungaji ambaye yuko hapa.
ni Imana y'umubyeyi wacu niyo iri hano.
Na ninaweza sema hivi kama nabii,
Kandi arashaka kuvuga uku nk'umuhanuzi w'Imana,
alaaniwe mtu yote atakayeleta Mungu wa kigeni ambaye si Mungu wake.
haravumye umuntu ashobora kuzana Imana y'inshitsi itari Imana ya hano.
Haukusema amen.
Ntabwo mwavuze amena.
Asante kwa mchungaji
Turashimiye umwungere kuduhereza kano karyo.
kwa kutupatia nafasi ya ku. Nashukuru pia kwa mwalimu Bienda
Turashimiye no kuri mwarimu Bienda Albert,
Albert, mon ami, rafiki yangu, mon frère,
ni umugenzi wanje, ni umuvukanyi, ni umushuti wanje wa hafi cyane.
ndugu yangu wa karibu sana. Asante pia kwa Dieu merci.
Ndashimiye Dieu merci, Imana iguhe umugisha.
Mungu akubariki. Nataka nilete neno la Mungu madakika 10 kama vile mzazi amesema.
Ngomba kuvuga ijambo ry'Imana ku minota 10 nk'uko umubyeyi yabivuze.
Ninaamini dakika 10 inatosha ili Mungu apate kubadilisha maisha yako.
Ndizera yuko mu minota 10 Imana iza guhindura ikintu mu buzima bwawe.
Aliyesema amen aione kwa jina la Yesu.
Uvuze amena, Imana ibibone mu izina rya Yesu.
Aliyesema amina, Mungu amuone kwa jina la Yesu.
Uvuze amena, Imana imurabe mu izina rya Yesu.
Matendo ya Mitume sura
Ibyakozwe n'intumwa 7.
hii ngali kisirimba hii wala ku
Kiracyari igisirimba cyangwa n'ibiki?
imane kuweza gire.
Mungu akubariki.
Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa kwanza
Ibyakozwe n'intumwa 3 ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 5.
hadi mstari wa 5. Nitasoma tu mstari wa kwanza kwa sababu ya muda,
Ndasoma gusa umurongo wa mbere kubera umwanya,
na mengine tutayasema baadaye.
ibindi turabivuga hanyuma.
Pierre et Jean montèrent ensemble au temple à l'heure de la prière, c'était la 9e heure. Amen. Kwa Kirundi wanasema namna gani?
Mu Kirundi umuntu ufite iyi Biblia y'Ikirundi ashaka kudusomera.
Mtu mmoja atusomee haraka.
Umuntu umwe adusomere byihuse cyangwa abisome no mu Giswahili.
Ama niisome kwa Kiswahili pia. Biblia inasema Petro na Yohana walipanda pamoja kwenye hekalu.
Petro na Yohana walienda pamoja kwenye hekalu,
Petro na Yohana bagiye hamwe baja ku rusengero, kandi wari umwanya w'amasengesho, yari isaha 9.
na ilikuwa saa ya maombi, ilikuwa saa 9. Kama vile tumekusanyika hapa, tuko katika nyumba ya Baba.
Nk'uko twateranye hano, turi hano mu nzu y'Imana.
Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Baba.
Dawidi aravuga ngo naranezerewe igihe bambwira ngo tuje mu nzu kwa data.
Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa na maadui, alikuwa na marafiki, alikuwa na pesa, lakini hivi vyote havikufanya furaha ya Daudi.
Dawidi yari umwami, yari afite abansi, yari afite n'abagenzi, kandi yari afite n'amafaranga, ariko byose ntabwo byahaye umunezero Dawudi.
Kilichofanya furaha ya Daudi
Icyahaye umunezero Dawudi
ni wakati alipata mtu wa kumwambia twende katika nyumba ya Baba.
ni igihe yarose umuntu amubwira ngo tuje mu nzu y'Imana.
Kwa nini Daudi anaweza akasema hivi?
Mu wundi mwanya Dawudi ashobora kuvuga ngo kubera iki Dawidi yavuze uko?
Kwa nini Daudi anaweza akasema hivi? Kwa maana Daudi alijua kenye watu walimpatia kule nje
Kubera ko Dawudi yamenye ibyo abantu bamuhaye hanze bashobora kubimwaka kandi,
wanaweza wakakinyang'anya tena, lakini kenye amepata mpresence ya Mungu
ariko icyo yahawe n'Imana nta muntu n'umwe afite uburenganzira kukimwaka.
hakuna mtu anaweza akakinyang'anya. Wanadamu wanaweza wakapana,
Abana b'abantu bashobora kuguha, ariko ejo bakakwaka ibyo baguhaye.
lakini kesho wananyang'anya tena. Kenye Mungu alikupatia hakuna mchawi, hakuna mlozi, hakuna mtu wa roho mbaya anaweza akakishika.
Icyo Imana yaguhaye nta murozi, nta murozi, nta muntu n'umwe w'umutima mubi ashobora kugifata.
Ndio maana naweka mkono juu magharibi ya leo,
Nicyo gituma nzamuye ikiganza kuri uno mugoroba, ndavugishije ku buzima bwawe.
natabiri juu ya maisha yako. Mungu akupe kazi ambayo hakuna mtu atanyang'anya.
Imana iguha akazi ata muntu azokakwaka.
Mungu akupe uzima ambayo hakuna mtu atachukua.
Imana iguha ubuzima ata muntu azobukwaka.
Biblia inasema hivi, Daudi baba yake alimtengenezea nguo.
Bibiliya iravuze ngo Dawidi se we yamuteguriye inzu, Yusufu
Yusufu baba yake alimtengenezea nguo,
papa wiwe yamuteguriye umwenda,
kwa sababu ndugu yake waliona mahali nguo imetoka.
kubera ko abavukanyi be babonye aho impuzu yavuye.
Siku moja ndugu zake wakachukua ile vazi
Umunsi umwe bene wabo batora ya kanzu ye,
wakairejesha kwa baba yake mzazi, wakauza Yusufu kwenda Egypte,
baca bayisubiza kwa se, baca bagurisha Yusufu mu gihugu cya Egiputa, aca yinjira mu nzu ya Potifari.
akaingia katika nyumba ya Potifar. Biblia inasema ya kwamba Potifar akampatia pia vazi,
Bibiliya ivuga ngo Potifari nawe acamuha umwambaro,
kwa sababu mke wake aliona siku alimupa.
kubera ko umugore we yabibonye umunsi bamuhaye.
Wakati Yusufu amekimbia,
Igihe Yusufu yirutse, aca asiga uwo mwambaro wa Potifari.
akaacha nguo ya Potifar. Alipoingia katika jela, walimtengenezea vazi ya jela.
Igihe yinjiye mu ibohero, bamuteguriye umwambaro wo mu ibohero.
Lakini siku Farao alimuita,
Kandi uwo munsi Farawo ni bwo yamuhamagaye.
siku Farao alimuita, kwa maana ilikuwa ni vazi ya kutoka mbinguni,
Umunsi Farawo yamuhamagaye, kubera ko wari umwambaro uvuye mu ijuru, nta muntu n'umwe yari afite uburenganzira bwo kuwumwambura.
hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuinyang'anya. Yusufu alikufa na ile vazi,
Yusufu yapfanye uwo mwambaro kubera ko ari Imana yamwambitse uwo mwambaro.
kwa maana ni Mungu alimpatia nayo. Na kuombea magharibi ya leo, Mungu wa apotra kutengenezee kitu
Ndagusengeye uyu mugoroba, Imana y'intumwa igutegurira ikintu, ikintu ata muntu n'umwe azashobora kukikwambura.
ambacho hakuna mtu ataweza nyang'anya. Walozi wa jamaa yako wasikie,
Abarozi b'umuryango wawe babyumve, abakugwanya babyumve.
wanaokupiga vita wasikie. Tuna Mungu mzima, akisema ndio, hakuna kusema hapana.
Dufite Imana nzima ivuze ngo yego, nta n'umwe ashobora kubyanka.
Akikupatia kitu hakuna wa kunyang'anya.
Iguhaye ikintu, nta muntu n'umwe wo kukikwaka.
Akiinua hakuna wa kushusha.
Ikuzamuye, nta n'umwe wo kukumanura.
Na kuombea kwa jina la Yesu, kabla mwaka haijaisha, Mungu akuinue.
Ndagusengeye mu izina rya Yesu, uyu mwaka utararangira, Imana ikuzamure.
Watu wakikuinua
Abantu bakuzamuye, ejo bazagusubiza hasi, ariko Imana ikuzamuye.
kesho watakushusha, lakini Mungu akikuinua. Yusufu alikuwa mtu alikuwa wa ovyo sana,
Yusufu yari umuntu aciriritse cyane, ariko imigambi y'Imana yari ku buzima bwiwe.
lakini mipango ya Mungu ilikuwa kwenye maisha yake. Mahali ambako tumesoma ili nimalize
Aho twasomye kugira ngo ndangize ni amakuru ya Petero na Yohana.
ni habari ya Petro na Yohana. Katikati ya wanafunzi wa Yesu
Bari hagati mu bigishwa ba Yesu,
palikuwa wawili wawili walikuwa wanapendana,
bari babiri babiri bari bakundana, babiri babiri bari bazinanye, bari babiri bari bubahana.
wawili wawili walikuwa wanajuana, wawili wawili waliheshimiana. Na Petro na Yohana walikuwa karibu sana, walikuwa wanafunzi wa Yesu.
Petero na Yohana nabo bari bahuje umutima n'inama, bari abigishwa ba Yesu.
Na hapa mimi nataka kuambia, Yesu alitembea na aina nne ya wanafunzi.
Kandi rero nshaka kukubwira ngo Yesu yaragenze, yagendanye n'ubwoko bune bw'abigishwa, ubwoko bune bw'abigishwa.
Aina nne ya wanafunzi. Wanafunzi wa kwanza ilikuwa ni makutano.
Abigishwa ba mbere cyari igiterane, cyari igiterane.
Ni makutano. Makutano walifuata Yesu Sio sababu wanampenda.
Igiterane cya Si kubera ko baterana ngo nuko bamukunda.
Walifuata Yesu kwa ajili ya mikate na samaki.
Bakurikiye Yesu kugira ngo abahe imikate n'amafi.
Yesu alikuwa na multiplier chakula.
Yesu yagwiza ibiryo bikagwira.
Wengine watu walikuja kwa Yesu
Abandi bantu baza kuri Yesu atari ku bw'agakiza, ariko baza bakurikira ibiryo.
sio sababu ya wokovu, lakini sababu ya chakula. Na siku moja Yesu akawaambia, leo hakuna samaki, hakuna mkate, mtakula mwili wangu na mtakunywa damu yangu.
Umunsi umwe Yesu arababwira ati uyu munsi nta fi, nta n'umukate, muza gufungura umubiri wanje munywa no ku maraso yanjye.
Wale makutano
Uwo ico giterane baca barahunga, bahunga Yesu, bakurikiye Yesu kubera ko abaha ibyo kurya.
wakakimbia Yesu, walimfuata Yesu kwa sababu ya chakula. Na wewe kama uko hapa magharibi ya leo unafuata Yesu juu ya chakula,
Nawe niba uri hano uyu mugoroba wakurikiye Yesu kubw'ibiryo, wananiwe niba ari byo byakuzanye.
umeshindwa tayari. Aina ya pili ya wanafunzi ambao walifuata Yesu
Umugwi wa kabiri w'abakurikiye Yesu
ni wale 70.
ni babandi 70.
Maandiko nasema ya kwamba aliwaita 70,
Ibyanditswe biravuga ngo yahamagaye abantu 70, aca barungika babiri babiri, aca abaha ubushobozi, arababwira ngo nimugende, mugende mwirukane impwemu mbi, mukize abagwaye.
akawatuma wawili wawili, akawapa uwezo, akawaambia mwende mkemee mapepo, mponyeshe wagonjwa. Wakati walienda wakafanya miujiza, wakarudia kwa Yesu, wakaambia Yesu, mahali tumeenda pepo zimetutii, tumefanya miujiza.
Igihe bagiye bakora ibitangaza, baca bagaruka kuri Yesu, babwira Yesu ngo ati aho twagiye imyuka mibi yatwa guhunga, Twakoze ibitangaza.
Yesu akawaambia, msifurahi kwa ajili ya ile, kwa maana wakati mlienda niliona shetani ameshuka nyuma yenu, lakini nimewaombea.
Yesu arababwira ngo ntimunezerezwe n'ibyo, kubera ko igihe mwagiye nabonye Satani yahagurutse inyuma yanyu, Ariko nabasengeye.
Msifurahi sababu mapepo yamewatii,
Ntimunezerezwe n'uko impwemu mbi zabumviye, ariko munezerezwe n'uko amazina yanyu Yanditswe mu ijuru.
lakini mfurahi sababu jina zenu zimeandikwa mbinguni. Msifurahie miujiza.
Ntimunezerezwe n'ibitangaza.
Miujiza naweza ikaisha.
Ibitangaza bishobora kurangira.
Mtakapofurahi, mfurahi sababu jina zenu
Mumaze kunezererwa, munezerezwe n'uko amazina yanyu.
Yaani hii deuxième catégorie ya wanafunzi
Rero iki gice cya kabiri cy'abigishwa
hawakupenda Yesu sababu wanaokoka.
Ntabwo bakunze Yesu ku bw'agakiza.
Walipenda Yesu sababu jina la Yesu limewafanya kuwa mastar.
Bakunze Yesu kuko izina rya Yesu ryatumye baba ingabo.
Wanakuwa mastar.
Babaye abasitare, baramenyekana.
Ni wale wanaotumikia Mungu lakini hawapendi Mungu, lakini wanapenda vya Mungu.
Nibajya bakorera Imana ariko batabikunze, bakunda kumenyekana.
Watumishi wanatumika kwa intérêt.
Abakozi b'Imana bakora ku bw'inyungu zabo.
Na mwa ile troisième catégorie ya wanafunzi
Kandi icyo gice cya gatatu cy'abakozi b'Imana hari harimwo za ntumwa 12 Abo Yesu wenyene yirobanuriye.
palikuwa wale 12 ambao Yesu amechagua peke yake. Lakini quatrième catégorie palikuwa Petro, Yohana na Yakobo.
Ariko igice cya kane harimwo Petro, harimwo na Yohana Harimwo na Yakobo.
Wanafunzi watatu ambao walikuwa karibu ya Yesu, Walikaribia Yesu sana.
Bari abigishwa batatu bari inshuti za Yesu, begeranye na cyane. Babanye na Yesu cyane.
Waliona gisi Yesu analia, waliona gisi Yesu anafufua mtoto wa Yairo, waliona Yesu kwenye mlima wa mabadiliko amebadilishwa.
Babonye uko Yesu arira, babonye uko Yesu azura umwana wa Yairo, Babonye Yesu ko ku musozi wo guhinduka yahinduye ibintu.
Hawakupenda Yesu juu ya chakula,
Ntabwo bakunze Yesu kubw'ibiryo, ntabwo bamukunze kubw'amazina,
hawakumpenda juu ya majina, wamempenda sababu ni Mwokozi na mkombozi wa maisha yao.
Bamukunze kubera ari umucunguzi n'umukiza w'ubuzima bwacu.
Watu kama wale, parapanda ikilia, wataota mabawa ya kiroho na wanaruka juu sana, na wanaruka juu sana, kwa maana wako duniani, lakini wao si wa dunia.
Abantu nk'abo, inzamba ivuze, bazomera amababa amababa y'impwemu, kandi bazoduga hejuru cyane, baduge hejuru cyane, kubera ko bari mu isi, ariko babe ntabwo ari ab'isi.
Nataka uulize mwenzako,
Ndagomba ngo ubaze mugenzi wawe ngo
mwa ile catégorie ine wewe uko wapi?
Muri ibyo bice bine wewe uhagaze he?
Mwa ile catégorie ine wanafunzi, wewe uko wapi?
Muri ibyo bice bine by'abigishwa wewe uhagaze he?
Mwalimu Bienda, kuna wale walikuya hapa wanahitaji muujiza.
Mwalimu papa, hari abaje hano Bashaka igitangaza.
Wakipata muujiza hawatakuya tena.
Barose igitangaza Ntabwo bazongera kugaruka.
Kuna mtu amekuya hapa sababu ni mgonjwa, siku atapona hatakuya tena.
Ugasanga baje hano kubera ko bagwaye, umunsi bazakira Ntazongera kugaruka.
Lakini sisi wengine tupate, tukose, watupatie, watuime, tunabana Yesu, Tunabana Yesu.
Ariko twebwe abandi turonke, tubure, baduhereze, batwime, tuzakomeza kugumana na Yesu, Tuzakomeza kugumana na Yesu, Tuzakomeza kugumana Na Yesu.
Tunabana Yesu. Hatumfuate sababu ya mikate.
Ntabwo tumukurikira kubw'ibiryo.
Tunamfuata sababu alitupenda wa kwanza.
Tumukurikira ko kubera Niwe wabanze kudukunda.
Tulipokuwa walevi, tulikuwa walevi, alitupenda.
Igihe twari imboregwa, turi imboregwa, Yaradukunze.
Tulikuwa washarati, alitupenda.
Twari abasambanyi, Yaradukunze.
Tunapenda Yesu sababu alitupenda wa kwanza.
Dukunda Yesu kubera ko niwe wabanze kudukunda.
Bwana akutie nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona moto mkubwa juu yako.
Haleluya.
Naomba Mungu auchochee.
Amina.
Petro na Yohana walienda kwenye hekalu.
Petro na Yohana baja ku rusengero.
Ilikuwa wakati wa maombi.
Wari umwanya w'amasengesho.
Maandiko nasema nje pale kwenye mlango
Ivyanditswe biravuga ngo hanze ku muryango
waliweka mtu ambaye alikuwa ni kilema.
Bari barahashize umuntu yari kimuga.
Kilema maana yake ni mtu mwenye hawezi akajifanzia chochote.
Ikimuga ni umuntu adashobora kugira icyo yifashije.
Na alikuwa pale anaikala.
Kandi yari yicaye aho ngaho ku muryango.
Kazi yake ni kulomba watu.
Igikorwa cyiwe cyari ugusabiriza.
Lakini na wewe pia magharibi ya leo,
Ariko nawe uyu mugoroba, birashoboka ko ntacyo ufise, ariko akazi kawe ari ugusabiriza.
yawezekana hauna chochote, lakini kazi yako ni kulomba. Mungu ananituma nikuambie,
Imana irantumye ngo nkubwire, Imana irafite intumbero n'ubuzima bwawe.
ana haja na maisha yako. Ana haja na maisha yako.
Imana irafite intumbero n'ubuzima bwawe.
Ana haja na maisha yako.
Imana ifite intumbero ku buzima bwawe.
Nitamalizia hapa niseme hivi.
Ndarangiriza hano ngo mvuge ngo niba hari umuntu ari hano atarigera abatizwa mu mazi menshi, utarigera wakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, Ntugende, nturabe ejo.
Kama kuna mtu yuko hapa hajawahi kubatizwa kwa maji mengi, haujawahi pokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiweke kesho. Leo Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako leo,
Uyu munsi, Bibiliya iravuga ngo umaze kumva ijwi ry'Imana yawe uyu munsi,
usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Ntukomantaze umutima wawe.
Nataka nikuombee.
Ndashaka ndagusengere.
Kama uko hapa hauyaamini Yesu, hauyabatizwa kwa maji mengi, kimbia mbele hapa.
Niba uri hano utarizera Yesu, utarabatizwa mu mazi menshi, Ngwino hano imbere.
Kimbia hapa mbele.
Ngwino hano imbere.
Kimbia hapa mbele.
Ngwino hano imbere.
Shangilia Bwana Yesu, kimbia hapa mbele.
Urashobora gukomera amashyi
Hallelujah.
Kimbia hapa mbele.
menshi. Ngwino hano.
Kimbia hapa mbele.
Ngwino hano imbere.
Uko hapa, unasikia hii sauti.
Uri hano, Uwumvise rino jwi.
Bwana amenituma nikuambie, siku ya wokovu ni leo.
Imana irantumye ngo nkubwire, Igihe cy'agakiza ni uyu munsi.
Leo ni siku ya wokovu.
Uyu munsi ni umunsi w'agakiza.
Kimbilia wokovu yako, kimbia, kimbia.
Ngwino,
Hallelujah.
Hungira mu gakiza, ngwino.
Kimbia, kimbia, kimbia. Muniitie apôtre.
Mumpamagarire intumwa.
Muite apôtre.
Mumpamagarire intumwa.
Akuja apokee kondoo zake.
Aze yakire intama ziwe.
Akuja pokea kondoo zake.
Aze yakire intama ziwe.
Haujawahi batizwa, haujaamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Utarigera ubatizwa, utarizera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, Inzamba nivuga, nupfa Uzoca uja muri jenamu.
Parapanda ikilia, ukikufa unaenda kuzimu. Lakini magharibi ya leo jina yako itaandikwa mbinguni.
Ariko uyu mugoroba Izina ryawe riraza kwandikwa mu ijuru.
Jina yako itaandikwa mbinguni.
Izina ryawe riraza kwandikwa mu ijuru.
Muniitie baba mchungaji.
Mumpamagarire papa.
Pana watu wanaamini Yesu wake hapa.
Hari abantu bizeye Yesu hano.
Prophet Justin ni nani? Prophet Justin, karibu.
Papa Justin, Karibu, kaze hano.
Mugeukie huku,
Muhindukire murebe ino.
Upige magoti chini.
Mufukame hasi.
Ushuke mbele za Yesu.
Mumanuke muce bugufi imbere ya Yesu.
Ushuke mbele za Yesu.
Mumanuke muce bugufi imbere ya Yesu.
Wakabidhi Yesu na waombee.
Bashire mu biganza bya Yesu ubasengere.
Na uwabatize, usiwaombee tu.
Kandi ubabatize, ntubasengere byonyene.
Karibu.
Usubire mw'aya majambo. Mwami Yesu, turagushimiye ko uyu munsi utugiriye ubuntu bw'uko dushobora kuba abana bawe. Guhera uyu munsi turihakanye, duhakanye Satani n'ibikorwa byiwe, dufuta mu gitabo c'abanyabyaha, utwandike mu gitabo c'ubugingo. Guhera uyu munsi turasabye imbabazi ibyaha byose twabayemwo, ibyo twakoranye ibigirankana, ibyo twibuka n'ibyo tutibuka, n'ibyo twakore mu kutamenya. Imbabazi zawe zitweze. Niwagaruka gutora ishengero ryawe, natwe uzotujane. Turagushimiye. Komera Imana amashi. Amen.